Inaelezwa kuwa wanafunzi hao walikumbwa na majeraha wakati wakihama kutoka madarasa yao mabovu kwenda katika madarasa yenye unafuu, wakihofia usalama wao baada ya kuona mvua kubwa.
Wanafunzi walitoka humu darasa hili huku, ambao hii tushawaambia kwamba darasa hili ni bovu. Kwa mkiona dalili ya mvua au shida yoyote ile, kama mvua kubwa inakuja, muwe mnatoka darasa hili mnaelekea kule kwenye madarasa yale ambayo ni mazima kidogo, ni yana ubora. Kwa bahati nzuri wakati wanatoka ndo ile mvua ikaezua ili bati. Wakati wanatoka kwenda huku, walioathirika sana ni hao waliotoka madarasa haya huku. Waliofunua ikaja wengine ikawafunikia hapa. Bahati nzuri wale TANESCO walikuwepo hapa, walisaidia, na mwalimu mmoja, Mwalimu Salale, alikuwepo anafanya kazi hapa ya kusaisha, kusaidiana na wale wa TANESCO kuwatoa wale majeruhi.
Wanafunzi 20 walipata hitilafu ya majeraha. Wanafunzi walikimbizwa zahanati ya kijiji na baadaye wanafunzi 19 walitibiwa na kuruhusiwa na wanaendelea vizuri mpaka sasa, isipokuwa mwanafunzi mmoja ambaye alipata hitilafu kuvunjika mfupa mdogo wa mguu.
Licha ya majengo ya shule ya msingi Ilanga kuchakaa, lakini mvua hiyo imewaacha zaidi ya wanafunzi 45 bila mahali pa kujifunzia.
Tumefanya shift kwamba wengine tumewaambia waje asubuhi saa 5 wanatoka darasa la 3 na la 5 wanakuja mchana, ili la 4 na la 6 na la 7 wanakuja asubuhi.
Sasa kuja kwa zamu hiyo kwa kweli itakuwa ni tatizo. Wengine wanaanza kaja mchana wakakumbana na mvua wakakosa masomo. Sasa tutakuwa tumefanya nini hapa? Hofu yetu kubwa ni kwa ajili ya watoto kwamba sasa hivi tukiona upepo tu labda tuwaambie walimu waingie kwenye madarasa haya yaliyobakia matatu. Lakini ukiacha hapa uendelee kukaa humo na wakienda kule kwenye madarasa matatu maana masomo yamesimama.
Naomba kwamba serikali itusaidie kwa sababu saizi ni kipindi cha kifuku, nani hela zote tumeweka kwenye mashamba mazao. Sasa hapa tulipo ni kipindi kigumu.
Kwa mujibu wa diwani wa kata Mlale Yota Mdile, anasema tayari halmashauri ya wilaya Ileje imefika katika eneo hilo.
Mainjinia wa halmashauri wametoa maelekezo kwamba majengo haya hayawezi kurudishiwa bati, yanatakiwa yaanze kujengwa upya. Madarasa haya mawili na ofisi yamezuliwa, lakini tunayo madarasa matatu pia na ofisi ni chakavu zaidi ya haya yaliyoezuliwa. Tumebakiwa na madarasa matatu toka awali mpaka darasa la saba. Hayo madarasa matatu ndio yatakayoweza kuyatumia kwa ajili ya kusoma.
Wakati haya yakiendelea, hapa wazazi na wakazi wa kijiji hiki wanakusanyika katika shule hii wakiitikia wito wa kiongozi wao wa kimila Chifu Simime Mwampashe wa Bulambya.
Ni kuwaambia wananchi kwamba jamani, na kuna mto fulani tunaitwa Mlima Mpimbi. Ukichukua kajiwe mvua ikinyesha ulete kijijini, nyumba zinaziriwa. Kwa mfano pale sekondari Mlale walienda kuchota mchanga wakaenda pale shuleni kwenye jengo la sekondari. Yaani mvua ilikuja mbaya sana. Walikuja kuniambia, nikawaambia huyo mchanga karudishe wapi? Kwenye kamto fulani. Walirudisha. Kimya mpaka leo.
Shule ya msingi Ilanga ilianzishwa mwaka 1982 na kwa sasa ina zaidi ya wanafunzi 200, walimu watano na imesaliwa na vyumba vitatu pekee vya madarasa. Joyce Lyanda, Habari Weekend, Songwe.